Karibu mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kama ambavyo nimekuwa nikikuletea mfululizo wa vipindi hivi, nimekuwa nikikuonesha mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Basi leo nataka nikupitishe katika idara ya mifugo ambapo utakuja kujionea nini ambacho kimejiri katika maonesho haya na idara imekuandalia mambo gani mazuri ambayo ukija basi utaona utofauti kati ya Temeke na maeneo mengine. Mimi ni mtangazaji wako Eda Mmari, ungana pamoja na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mbele yangu nakutana na daktari wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, atajitambulisha jina lake, atuambie nini ambacho kimetufanya mpaka tumefika katika eneo hili. Dokta.
Mimi naitwa Cleophas Simon Shirima, ni daktari wa mifugo na tunafanya kazi chini ya idara ya mifugo na uvuvi. Katika maonesho ya Nanenane hapa viwanja vya Morogoro mwaka huu, idara imeandaa wafugaji walioleta mifugo ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwaonesha wale wanaokuja kutizama maonesho haya mbinu mbalimbali za ufugaji kwa ajili ya kujiongezea kipato na pia kuzalisha mifugo ambayo ina afya bora ambayo mwisho wa siku watapata mazao yaliyo bora, ili kukidhi pia kauli mbiu ya kwetu ya kuzalisha mazao mazuri kwa ajili ya kututoa hatua moja kwenda nyingine ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tumeleta mifugo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mbwa ambaye ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za shamba kama ulinzi, lakini tumeleta mifugo aina ya kuku. Tumekuja na teknolojia ya kinengunengu ambayo inatusaidia kuhakikisha kwamba vifaranga hawaliwi na mwewe, kunguru, nguchiro na wanyama wengine ambao wamekuwa wakiwapa sana wafugaji wa kuku hasara kwa maana ya kuwachukua kabla ya umri wao. Tumekuja pia na ngozi kwa ajili ya kuonyesha ngozi inavyoandaliwa katika hatua mbalimbali mpaka tunapata hatua ya mwisho ya ngozi ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kama mikanda, mabegi, viatu. Lakini pia tunao ufugaji wa bata kwa maana ya bata maji, bata mzinga, bata bukini, kuku wa aina mbalimbali, kuku chotara tunao, mtawaona. Lakini pia tuna mifugo ya aina nyingine kama ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa maziwa anayetoa lita nyingi tu za kutosha kwa siku, lita 20. Tuna mbuzi na sungura. Hii ni mifugo mbalimbali ambayo tumekuja nayo na tungeomba watu waone sasa wafugaji hawa ili waweze kujua ni mbinu gani walizotumia ili kuwa na mifugo mizuri kama hii ambayo yapo kwenye mabanda haya ya manispaa ya Temeke.
Ndio. Jamani.
Kwa jina naitwa Isa Juma Lugoda, ni mfugaji wa mabata pamoja na kuku.
Ndio.
Hapa tuna bata aina nne. Tuna bata aina ya bukini wale weupe wakubwa, na tuna bata weusi hawa wanaitwa bata mzinga, na tuna bata aina ya kanali hao wawili wanaonekana hapa, na pia tuna bata wetu wa asili.
Ndio. Okay. Tofauti yote kati ya bata asili na hawa kanali? Maana nikiangalia naona kama wote wako wanafanana.
Ipo tofauti kubwa tu.
Ndio.
Bata wa asili ni bata wakubwa kidogo, maumbile yao yanakuwa makubwa, na bata wa kanali ni bata ambao maumbile yao kama yanavyoonekana ni madogo kiasi. Na hata rangi tofauti.
Na chakula kimoja au kuna tofauti?
Ulaji wa chakula wote wanakula chakula aina moja tu. Wote wanafanana kama vile kuku, mabata wote wanaingiliana katika malisho ya chakula.
Naitwa Richard Mbambaga au kwa jina maarufu sana Temeke kwa ajili ya ufugaji naitwa Richi Ng'ombe. Kwa hapa leo tumewaletea kuku aina chotara, kukoira, ndio tumekuja kuonyesha wakulima jinsi ya ufugaji mzuri ili waweze kupata faida inayostahili.
Okay. Hiyo hawa nao ni chotara. Hawana tofauti na kuchi au ni tofauti kabisa, ni mbegu nyingine tofauti na kuchi?
Hii ni mbegu ambayo iliyoboreshwa kutoka kwa kuku, tofauti na kuchi kidogo, ambayo imeboreshwa kisasa ili kuweza kupata faida kubwa, na maana kwamba uzito wa kuku unakuwa mkubwa na nyama inakuwa ni nyingi ili uweze kupata faida kwa mkulima.
Naona kuku ni wakubwa kweli kweli. Mtazamaji, natamani kama ungejionea mwenyewe kwa macho yako. Yaani kuku anaweza kuwa na ukubwa wa kilo ngapi?
Hawa kuku wanafika mpaka kilo 4 mpaka wengine kilo 5 kadri wanavyozidi kuwa.
Yaani kuku ana uzito wa kilo zote hizo. Chakula gani mnawalisha?
Chakula tunachowalisha mchanganyiko ikiwepo pamoja na azola kama ulikuwa umejionea hapo, azola, pumba pamoja na mashudu na madini ili kuweza kufa.
Na soko lake likoje?
Soko ni kubwa sana na watu wana wito kubwa wa kuwafuga hawa kutokana na jinsi wanavyoona.
Kwa kumbe maendeleo ya viwanda yanawezekana kabisa. Mwenye kama ambavyo umejisikia soko la kuku chotara lipo ni kubwa, lina wateja wengi. Kwa maana hiyo tunaelekea katika Tanzania ya viwanda. Tunaamini kwamba utakapofika katika banda letu utajifunza vitu vingi sana katika kupitia idara hii ya mifugo ili uweze kujiingizia kipato katika uchumi wako. Basi ninavyoendelea kusogea nakutana hapa na kitu cha tofauti kabisa, kulisha ng'ombe wako kwa mrija. Mtaalamu, jina lako kwanza?
Mimi naitwa Erasto Richard Mbise, natokea manispaa ya Temeke, wilaya nani, kata ya Toangoma. Ni mtaalamu kwa upande wa uhimilishaji wa mifugo na tunafanya kazi pamoja na kampuni ya Bayer ambao wameingia ubia na serikali kwa ajili ya kupata ng'ombe bora wa maziwa ambao tunatumia kwa njia ya uhimilishaji tofauti na kutumia dume ambalo kulisha dume ni gharama sana. Lakini sio hicho tu, unapokuwa na dume lako ndani ya banda linaweza kusababisha hasara kwa sababu huwezi kwenda kwenye tija ya kupata ng'ombe bora. Kama tunavyoeleza, kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, wekeza kwenye kilimo na mifugo na uvuvi kwa ajili ya maendeleo ya viwanda vyetu. Sasa njia hii ya uhimilishaji inakupa wewe fursa ya kuchagua ng'ombe mzuri, kwa sababu ng'ombe anapoingia kwenye joto unaweza kuchagua ng'ombe ambayo unamhitaji wewe kwa kipindi kile. Lakini ukiwa na dume bandani kwako anaweza akazalia hata na ndugu zake kiasi ambacho ule uzazi unapotea. Kwa kama ng'ombe alikuwa na lita 2 hawezi kwenda kwenye lita 3, inabidi aendelee kuwa nyuma. Kwa hiyo utaalamu wa uhimilishaji wa chupa ni utaalamu mzuri sana ambao umefika sehemu umeboresha watu, wanakupa ng'ombe ambao wanazaliwa pale pale ulipo. Kama hata kwenye Dar es Salaam tunazalisha ng'ombe ambaye anatupa lita 10 kwa siku asubuhi na jioni. Kwa hiyo unaweza kupata ng'ombe ambaye anakupa lita 20 kwa siku kwa ng'ombe mmoja, tofauti na ungekuwa na dume sio rahisi likupe maziwa hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekwenda kwenye upande wa chupa, tumeona kuwa tunapata mifugo mizuri kwa kutumia chupa.
Okay, sawa sawa. Basi mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umesikia katika idara hii ya mifugo kuna mambo mazuri ambayo wamekuletea. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kabisa kama kuna protini ya azola hapa inapatikana kwa ajili ya mifugo mbalimbali. Basi nikushauri tu ufike kama umesikia mtaalamu alivyokuambia, ukija utafundishwa namna ya kuandaa azola yako, na zaidi ya yote hata mbegu pia utafanikiwa kuipata hapa hapa ili uende ukatengeneze na wewe kwako. Kama tunataka kuwekeza katika mifugo, kuwekeza kwenye ndo kwa namna hii, hatutakiwi kurudi nyuma, tunatakiwa tuende kitaalam zaidi. Basi ni kukumbushe tu kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza katika kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya viwanda. Basi kufikia hapa nimefikia mwisho wa mfululizo wa kipindi chetu kwa leo. Nitakuletea tena mfululizo wa vipindi vingine kila ambapo matukio yanatokea, na nikukumbushe tu kwamba usiache kufika katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Temeke. Mimi ni mtangazaji wako Eda Mari pamoja na crew nzima ya maafisa habari ambao wameambatana pamoja na sisi katika maonyesho haya, Matthew Jonas mpiga picha wangu mzuri kabisa, pamoja na Jacqueline Msoya ambaye ni mhariri mzuri katika kipindi hiki. Asante.